Mchambuzi Hans Rafael kutokea Crown FM anasema anaitwa Debora Fernandes aka Midfielder Dynamo. Hapa Simba wamepata kiungo haswa. Mavambo amebarikiwa umbo kubwa, unyumbulifu na uwezo wa kupiga pasi. Muda mwingi hapendi kuupaka rangi, hapendi kuupaka mpira rangi, badala yake anapopokea mali na kuiachia, yani one touch football. Ni ngumu sana kumfanyia pressing mchezaji wa namna hii, ingawa bado hana fitness ya kucheza dakika 90. Nimefanikiwa kumtazama mechi mbili akiwa na Simba, ila nadhani hii ni bidhaa ya moto kuelekea msimu ujao. Aliweza kuzungumza Hans Rafael ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, jinsi gani ambavyo mchezaji huyo ni wa tofauti kutokana na kile ambacho ameweza kumpa sifa yeye kwa kudai kwamba ameweza kubarikiwa umbo kubwa, lakini pia unyumbulifu na uwezo wa kupiga pasi. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kumwelezea ni kwamba yeye ni ngumu sana kumfanyia pressing mchezaji wa namna hii, ingawa bado hana fitness ya kucheza dakika 90. Mchezaji huyo Debora Fernandes aka Midfield Dynamo ambaye aliweza kusajiliwa kwa msimu wa mwaka kwa dirisha kubwa hili la NBC Premier League 2024 2025 na klabu ya Simba ili aweze kuja kuitumikia klabu hiyo. Ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wapya wameweza kusajiliwa na klabu ya Simba ambao watakuja kuungana na kuweza kupambania jeshi hilo ambalo linajiwinda kwenye mashindano tofauti tofauti ikiwemo ligi kuu ya NBC Premier League ambayo itaanza Agosti 16, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho ambayo nayo kwa mwaka 2024 2025 atakuwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao watapigania klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wake Hans Rafael ameweza kumwagia sifa zote hizo kwa kudai kwamba Simba wamepata kiungo haswa, japokuwa kwa sasa bado hawajapata ule muunganiko na ni bidhaa ya moto kuelekea msimu ujao. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.